Tumezoea kwamba maana
Na mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na taarifa kubwa ambayo tunao ni kuhusiana na mwendelezo mzima wa klabu ya soka ya Simba Sports Club baada ya mambo kadhaa kuweza kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
The best kwa kusaidia sufuria liko mahali hapa, kutembelea ambayo ni
Nasi tumeona tuweze kufikishia kuhusiana na taarifa ya ofisa habari wa timu ya Simba Ahmed Ally katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno mazito ya kuendelea kuwataka wana Msimbazi Simba, akisema kwamba rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima kwa kimpira, ungekuwa kimaumbile tungesema umebalee hii leo. Hii ni kufuatia baada ya Chasambi kuweza kupata maswala kadhaa ambayo yameweza kumpelekea kumtoa kisaikolojia, na Ahmed Ally ameweza kutwiti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba matusi, kejeli na dhiaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako, usikutishe tamaa wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliwanyima kombe la dunia. Kosa hili kuongezee ukomavu katika soka. Ahmed Ally anaenda mbele zaidi, anasema ndugu zangu wana Simba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea, na tukumbuke kabla ya kujifunga alishasaidia timu kupata goli, hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Ahmed Ally anaendelea kuandika, tusikasirike lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamee na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki anatuhitaji sisi zaidi kama familia yake kimpira, kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahihisha pamoja, tunasonga mbele pamoja. Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans wamezidi kuwa na vita vikali ambavyo pia vinazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo pamoja na mambo mengine ambayo yanazidi kuendelea, jana tuliweza kushuhudia Simba na Yanga wamekuwa watani wa jadi kwa miaka mingi tangu mwaka 1935 wakiendelea kuwataniana kwa nyakati tofauti hadi kufikia hivi leo, licha ya kuwa na upinzani mkubwa linapokuwa uwanjani, kila taasisi ikipigania wafuasi mashabiki wake. Jana Februari 5, Yanga walitangaza kuachana na kocha wao Sadik Ramaboki, ambapo kwenye taarifa yao walikosea kuandika neno umma. Kupitia ukurasa wa Simba ilirekebisha watani wao kwa kuandika neno umma. Leo Februari 6, Simba imetoa sare dhidi ya Fountain Gate kupitia ukurasa halisi wa Yanga. Wamechapisha ujumbe huu comment kwenye ukurasa wa Simba, umma umefurahi. Masuala mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii yamekuwa ni kuendelea kuleta chachu kimaendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Kuna maoni baadhi kuhusiana na tukio la Chasambi kuweza kutokea na watu wameweza kuandika maoni yao. Johnson Tarima anasema appreciate sana Ahmed Ally, hi Wilson. Jacobo anasema kwamba kuna muda Ahmed anakuwa na akili, kumbe ona ameandika maneno ya busara hivyo. All in all, pole mtani. Maimuna Idi Msangi anasema sawa, tumemsamehe lakini tusahau bingwa, Yanga gari limewaka. Machozi AG anasema mimi binafsi sijamsamehe na sitamsamehe kabisa, amenikwaza sina raha kisa yeye. Eliud Chesa anasema mwenye kosa kipa. Ko chumvi na sukari imejichanganya, nimekunywa oras leo. Ni maneno ambayo mashabiki wanaendelea kuyatoa kupitia komenti zetu ambazo wanazungumza. Idi Omar anasema unajua kinachoniuma sio kujifunga bali lile shuti la kurudisha golini kwa kasi ile jamaa, au mimi sijaona vizuri. Sawa, alikuwa na lengo zuri la kurudisha golini, ndio kwa shuti lile tena la juu vile. Tukatae tukubali, Chasambi Yanga na anatuhujumu. Mwingine anaandika Kamdomo FC, huyu katufanyia makusudi, maana kurudisha mpira kwa nguvu kubwa. Pili, aliwahi kusema hana cha kujifunza kwa wachezaji wa Simba mpaka kwa Max. Sasa leo kaamua kuweka mtani kileleni. Mmoja anaandika maneno mengine, anasema kwamba Simba tatizo sio wachezaji, issue iko kwenye kocha wetu Fadlu Davids ambaye